Ni wakati mwingine mzuri kabisa mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Ukiniona hapa basi ujue nina mtu tunakwenda kuzungumza mawili matatu. Na leo nazungumza na huyu jamaa, unaweza ukawa ama wengi wanaweza ukawa hawamfahamu, anaitwa DJ Mrisho, lakini kwa mujibu wa historia yake na ya watu wengine, bwana huyu ndiye mhasisi, mwanzilishi, founder, watu ambao waliugundua muziki wa Singeli. Ni neno kubwa sana hili, au sio? Lakini ukimwona mtu mwenyewe ni kijana tu. Sasa ilikuwaje na kwa nini kwa kujiamini kabisa anasema kwamba yeye ni muasisi wa Singeli? Nitumie mmoja ama muasisi, kwa sababu miongoni wa waasisi ama ni muasisi kabisa kwamba bana, mimi huu muziki huu niliutoa hapa.
Yeah.
Karibu sana kwanza.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Mara ya kwanza wakati unanitumia DM kunieleza kuhusiana na hiyo, of course nilifanya research yangu mwenyewe kujiridhisha kwamba je, kweli anachonieleza DJ Mrisho ni kweli.
Ndio. Kabisa.
Nikaona YouTube yako unafanya tutorial kutengeneza beats za Singeli na ni mnyama kweli kweli, au sio?
Ndio. Kabisa. Ndio.
Lakini nikasema si vibaya kama nikikualika hapa ili uweze kutueleza zaidi ilikuwaje hiki na ulikoutoa muziki wa Singeli.
Ndio.
Tuanze na hapo. So una maana gani unaposema kwamba wewe ni muasisi wa Singeli?
Mimi kwanza watu nataka wafahamu Singeli ni nini na kwa nini ni Singeli.
Okay. Yeah.
Na mziki wa Singeli ilikuwaje mpaka ukaitwa Singeli na ulitokea wapi na historia yake ni ipi?
Chimbuko.
Chimbuko la mziki huu ni upi? Ni nini, kitu gani haswa?
Oh, okay.
Mziki wa Singeli kwanza ni taarabu. Kabla hajaitwa Singeli ilikuwa inaitwa Laza. Kwa mziki wa Singeli kwa sababu unaitwa Singeli, Singeli ni style. Kwa Singeli ni mtu. Lakini historia ya mziki wenyewe ulikuwa unaanza kuitwa Laza kabla ya Singeli. Na Laza ilitokea wapi? Laza ilitokea kwenye mziki wa vigodoro. Zamani ilikuwa mtu akikodisha mziki kwenye mashughuli ya sasa vigodoro ni mashughuli hizi za nje, ina maana ni shughuli za uswahilini.
Yeah.
Kwa mtu akikodisha ule mziki anakuja pale DJ pamoja na MC. MC ni wale wanaopaisha paisha kwa kipindi kile tunatumia.
Yeah. Kama wana hype hivi, sio? Oh, yeah, si ni hivi.
Ewa. Sasa kipindi kile ulikuwa DJ unapopiga taarabu ulikuwa unaweza ukarupu kwenye visual, kuna sehemu unaweza ukarupu ukabonyeza labda namba 5, unarupu ile beat inakuwa inajirudia.
Ah. Okay, loop ni kwenye mashine za kumixia, una shikilia sehemu fulani na kuwa inajirudia pale pale.
Inakuwa inajirudia.
Aha.
Sasa mara nyingi sana pale unapokuwa umerupu ndio pale yule MC anakuwa anapata maneno ya kuingizia. Na maana mara nyingi sana sisi tulikuwa tukienda kwenye mashughuli, labda tunaenda kupiga nyumba fulani.
Ah.
Ile nyumba mtu anakuambia bwana, nataka uje na MC fulani.
Ah.
Yule MC fulani mimi bana na ugomvi katika ile nyumba, labda nimepopanga aidha napokaa nina matatizo labda na jirani yangu, kwa naomba unipaishe, unisifie. Kwa maana pale unapolupu ile beat pale na mama mwimbaji anaimba, kuna sehemu ya sebene, wewe una loop kama DJ.
Ah. Eh.
Ukisha loop pale, yule MC sasa ndo anaanza kuchombeza yale maneno, mama fulani njoo sijui na nini, kwa anaanza kuongea ongea pale, ndipo idea ya kurekodi ikaanzia pale.
Ah, kwa hiyo yule MC anakuwa kama anaimba hii style ya leo ya Singeli kama kuna ni kuchombeza, lakini kama melody fulani au anaongea tu.
Inakuwa ni kama melody, yani ni kama kumsifia mtu, yani kama vile labda mimi niimbe melody, yani niimbe kitu kwa niaba ya kusifia kulingana na ile mitihani, kwa sababu mimi sinokosha nipa nani historia kwamba ile sehemu sio nzuri, mimi na matatizo labda na mtu fulani.
Eh.
Kwa hiyo ukija hapa kwa nani, yani unanisifia mimi, unaona.
Okay.
Kwa hiyo ile jinsi ilivyo MC akija pale, na maana anakuwa anajua kinachoendelea kwa yule mwenye shughuli.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa mimi nimerupu ile beat nimeshaikamatia, kwa hiyo mimi ndiko naanza kuichombeza yale maneno.
Aha.
Kwa hiyo kama una ugomvi na watu, ndio.
Kabla hujaendelea, hii unaizungumzia miaka ya ngapi hapa? Yaani hii ilivyoanza hii.
Singeli kabisa kwenye kuanzia imeanzia kwenye miaka 2006 2007.
Okay. Aha.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo wewe ulikuwa ni DJ.
Mimi nilikuwa DJ pia nilikuwa producer.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo ukawa unaongozana nao MC.
Aha, zamani mimi kwanza kwenye huu mziki ilivyotokea paka ile idea ya kurekodi. Kwa sababu sisi zamani tulikuwa hatujui kwamba huu mziki unaweza ukafika sehemu yoyote.
Yeah.
Kwa sababu wengi tulikuwa tunafanya huu mziki tulikuwa tunapenda tu, kwa sababu mtu anakuja anaimba na wewe unapenda anavyoimba, na ukiangalia una uwezo wa kurekodi basi unamrekodia.
Yeah.
Lakini tulikuwa hatujui kwamba baadaye kutakuwa kuna mafanikio katika huu mziki. Ila wengi tulikuwa tunarekodi kwa sababu ya kupenda.
Mm.
Kwa mfano kama mimi kipindi naanza kurekodi ilikuwa wanaoimba mziki huu walikuwa ni wachache.
Mm.
Unaona? Kwa kipindi tunafanya na kina Msagasumu na kina Dikapala na kina Majidi Migoma, hao ni wasanii ambao ni wa zamani ambao tulikuwa tukifanya nao.
Yeah.
Kwa hiyo tumeenda nao paka chimbuko la wasanii wengine wanaanza kuja. Kwa hiyo tukaendelea kufanya nao. Sasa watu wengi wanajiuliza Singeli ilikuwaje au kwa nini itwe Singeli?
Yeah.
Unaona? Singeli kama Singeli, Laza ni mziki wa taratibu. Yaani ile ambayo anaimba Msagasumu, Msagasumu anaimba Laza.
Mm.
Singeli ni biti ambayo inaokimbia spidi. Kwa hiyo sasa hivi wanaita bakola.
Ah.
Unaona, mziki wa Singeli ambao unakimbia spidi unaitwa bakola, na maana mziki ambao ni wa taratibu unaitwa laza.
Mm.
Kwa hiyo sasa ilivyopatikana jina la Singeli, kuna kijana anaitwa Dula Six Bullet. Hii naisema kwa sababu natoa historia ambayo ni ya kweli, siwezi kuficha, kwa sababu leo hii ili mtu ajifunze ni lazima ajue historia ilianzia wapi na ilikuwaje mpaka ikawa Singeli.
Yeah. Kabisa kabisa. Mm.
Kwa hiyo mimi natoa ile historia ambayo ya nini, ya neno la Singeli likotokea ni wapi.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anaitwa, kuna kijana mmoja anaitwa Dula Six Bullet. Ni msanii ambaye anaimba nyimbo za haraka haraka.
Mpaka sasa hivi yupo?
Mpaka sasa yupo.
Ehe.
Sasa yule pale alikuwa na stage show yake anaitwa Kisingeli.
Ah.
Unaona sasa yeye alikuwa akipanda kwenye shughuli labda kama amealikwa. Kwa anavyoimba anaimba Kisingeli njoo, Kisingeli njoo. Sasa yule Kisingeli akija pale ana zile staili za kuwa anacheza sasa pale. Sasa kadri anavyocheza vile, kwa pale pale ndio ile jina lake likaondoka na ule mziki wa Singeli.
Ah.
Kwa Kisingeli ni mtu, Kisingeli ni style. Ni mtu anacheza ile style, kwa ile jina lake sasa ndio lilikuwa limebeba Kisingeli, ndio kameondoka na moja kwa moja.
Huyu jamaa anatakiwa atafutwe huyu. Wewe unamfahamu alipo?
Nafahamu wote walipo, ndio.
Na wao wanatambua, wanajisikiaje kwamba okay tutafika huko mbeleni. Nataka nisikukatishe kwanza kwenye historia hii hapa.
Ndio.
Kwa hiyo Kisingeli yule akawa anacheza. Akawa anacheza style ipi by the way?
Haya, kwa watu ambao wanafuatilia kwenye nani shughuli za vigodoro, wanaona vijana jinsi wanavyozicheza Singeli.
Yeah.
Kwa nadhani kwenye mtu atakishuti video ya Singeli kuna style jinsi wanavyocheza vijana.
Uh-huh.
Kwa hiyo style ndio kwa anaanza alianzisha kwenye kucheza.
Okay.
Kwa pale ndio, kwa sababu jina lake ni Singeli, naye ndio pale pale kaamkia jina la mziki wa Singeli.
Mhm. Okay.
Kwa ni style fulani tu alikuja nao yeye jinsi ya kucheza. Ndio kwa jina lake likaanzia hapo na mziki ukaitwa Singeli. Kwa ndio kama ameondokea katika style hiyo.
Aya, unakumbuka ni nani ambaye alitoa sasa wimbo ambao ni wa kwanza wa staili hiyo ya Singeli na ikaanza kutambulika kama bana, hii hapa ni ngoma ya Singeli?
Mimi bila kuwa mnafiki, kwa sababu mwanzo kipindi sisi tunafanya huu mziki tulikuwa tuna ile kwamba ukanda.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwa mfano kama sisi tulikuwa tunatoka upande wa Tandale na kwa sababu tulioanzisha mziki huu ni sehemu kama kijiji, kama ukanda Mburahati na Tandale.
Yeah.
Kwa wale watu walikuwa wanakaa Tandale walikuwa wanaimba mziki wa haraka haraka.
Mm.
Wanakaa Mburahati wanaimba mziki wa haraka haraka. Wanaokaa Tandale ambao ndio kina Msagasumu wanaimba mziki wa laza.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ile kuanzisha nani mziki wa haraka haraka walikuwa wanaimba watu wa Mburahati.
Mm.
Unaona? Watu wa Tandale walikuwa wanaimba mziki ambao ni wa kusikiliza wa historia. Unaona? Kwa hiyo wale watu wa kule walikuwa wanaimba zile speed. Unaona? Sababu ukija kuzungumza watu walikuwa wanaimba haraka haraka, unaweza kumzungumzia kuna kijana anaitwa Makaveli.
Mm.
Hao ni watu ambao ni wasisi ambao walioanzisha pia kuimba muziki.
Okay.
Unaona? Kuna Makaveli na Dula, ijapokuwa yeye ndio chachu ya kuitwa muziki Singeli, na yeye alikuwepo.
Dola Makabila.
Lakini hapana. Dula Six Bullet, Dula Makabila.
Ah, yule
Dula Makabila yeye alikuwa upande wa huku.
alikuwa wapi?
Ijapokuwa kuna Kambulati, anakaa upande wa huku Mburahati, lakini yeye alikuwa anaimba staili za huku Tandale ambao kina Msaga.
Eh. Ah, za kuimba zaidi.
Yeye alikuwa anaimba.
Oh.
Unaona? Kwa hiyo ndio Singeli kwa huku umeniuliza kuhusiana kwamba Singeli ya kwanza ilianzaje?
Ilianzaje yani kwamba okay, hii hapa ngoma ya Singeli hii?
Aha. Na maana katika ukisikiliza nyimbo zile za zamani, wale walikuwa wanaimba speed Ndio ilikuwa inaitwa Singeli.
Okay.
Wale wanaimba taratibu ilikuwa inaitwa Laza. Kwa baadaye hii Singeli imetembea, ina maana wote mtu akiimba anasema, inasemekana kwamba ni nyimbo ya Singeli. Lakini Singeli zina matabaka. Kwa hiyo wanaoimba haraka haraka wale ndio inaitwa Singeli. Ila wanaimba nani zile nyimbo za ujumbe zile ni Laza.
Mm. Mm.
Yani ifahamike kwa hivyo.
Okay. Wewe sasa ukaanzaje kutengeneza Singeli?
Ndio. Aha, kwa mimi historia yangu kabisa, unajua historia ya ma DJ wengi tuliokuwa tunafanya mziki wa zamani huu wa Singeli.
Mm.
Tulikuwa tumetokea mareblali, unaona. Kwa sababu mimi kipindi cha mwanzo kabisa nilikuwa na kompyuta yangu mwenyewe, nilikuwa na miliki kompyuta.
Mm.
Kwa hiyo programu ya kwanza kujifunza nimeanza mambo ya production tu mziki wa Bongo Flava.
Okay.
Unaona, kwa hiyo katika kipindi kile ninavyotengeneza Bongo Flava, kwa hiyo ndio kawa upepo huu wa mziki wa kurekodi huu wa Singeli kwa ndo unaingia ingia.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mimi ni kama waasisi kwa sababu tulikuwa tu kama wawili.
Mm.
Kuna mmoja alikuwa Mwananyamala, mwingine nilikuwa ni mimi.
Huyo Mwananyamala nani?
Anaitwa Chebi.
Okay. Naye ni DJ.
Yeye alikuwa ni DJ na alikuwa na mziki. Kwa hiyo wenyewe kuna na yeye pia alikuwa ni walikuwa wanakodisha mziki.
Ah, okay. Ana sound yani.
Kwa hiyo ni katika waasisi waliokuwa tunarekodi ni yeye na mimi hapa.
Okay. Mhm.
Ila mimi sasa nilikuja kuonekana kwamba mimi nimefanya kazi nyingi sana kwa sababu mimi nilianza kufanya production za mziki huu wa Bongo Flava kabla mziki huu wa Singeli haujaanza.
Oh.
Kwa kipindi kile sisi historia ya mziki wa Singeli tulivyokuwa tunarekodi kulingana na ufinyu wa vifaa, tulikuwa tuna msanii anaweza akaja akasema bwana, mimi labda nataka unikamatie biti ya nyimbo fulani ya jahazi.
Eh.
Kwa ile biti unaisikiliza sebene iko wapi, unaikamatia, unailupu yani.
Mm. Yeah.
Ukishailupu kwa yule msanii anaanza kuingiza maneno. Akishaingiza maneno, ukiona sasa iko sahihi, tunachokifanya pale una set, kwa sababu zamani sisi tulikuwa turekodi maiki zile za studio au ile tulikuwa tufanye zile sijui system za studio, hapana.
Mm. Yeah, condenser sio nini. Mm.
Tulikuwa tu kwenye kompyuta kwa nyuma kuna sehemu ambayo unaweza kurekodi mziki wa live kama una rekodi kama kitu chochote, kuna nyuma ya kompyuta kuna sehemu jinsi ya kurekodi, kuna sehemu ya kurekodia.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunachokifanya, ukisha seti nani Virtual DJ unachomeka kwenye ile kompyuta, kwa una iloop ile biti, mtu anaimba pale, ina maana anaimba live.
Aha. Mm.
Ni moja kwa moja naona kwa unampigia live kama unavyoona sasa hivi ma DJ wanavyopiga kwenye mziki live.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo inakuwa na vile vile tukirekodi, kwa tunarekodi katika mfumo ule pale. Kwa hiyo na hata ukikosea nyimbo, hata kama umeshamaliza nyimbo imebaki mwishoni, ukikosea lazima tena tuanze upya.
Mm. Mwanze upya.
Tulikuwa tuna system kama ya sasa hivi, unaweza kumrekodia mtu kwenye Cubase akakosea ukakata mkaendelea kurekodi.
Eh.
Lakini zamani sasa sisi tulikuwa tukirekodi, mtu anaimba akikosea inaanza mwanzo kabisa.
Inatakiwa one take hiyo.
Na maana wewe unapangilia kabisa watu wako utakaopaisha kitu unachokiimba, yani uwe makini. Na maana unapokuwa unaimba mimi nakusikiliza, unaimba ukimaliza, na kwa sababu katika ishara mtu akiwa anaimba katika kipindi tunafanya, nikishaona nyimbo imefika dakika 5 au 4, kwa mimi ninachomfanyia nikishamfanyia hivi cut, na maana yule anakuwa anajua siwezi kuzungumza, sababu nikizungumza pale na mimi maneno yangu yanasikika kule.
Yeah. Mm. Eh, cut. Na wewe
Unaona, ndio jinsi tulivyokuwa tunarekodi zamani.
okay. Ah.
Unaona? Kwa hiyo ule muziki tumepata nao tabu kulingana na kipindi kile tulikuwa tuna vifaa, yani kwamba tuseme tulikuwa tuna vifaa ni kompyuta tu na visual, tuna seti sample zetu, tuna rekodi.
Yeah.
Ndio tulivyokuwa tunafanya katika muziki ule wa zamani ambao ni unaitwa Laza kabla ya Singeli. Ndio tulivyokuwa tuna rekodi katika mfumo huu.
Okay. Yaani kwa maana kwamba muziki huu ulikuwa unazaliwa kupitia muziki mwingine.
Ewa.
Yaani sio kwamba unakaa unatengeneza kitu kipya.
Hapana. Tulikuwa tuna loop hiyo biti, tunachokifanya tu tunaongeza kidogo speed, yani kidogo tu.
Mm.
Yani kama tuna, yani kwa mtu ambaye anajua visually, ukiwa kuna sehemu inaitwa pinch.
Yeah.
Kwa hiyo ukizidisha kidogo tu ile beat kidogo inabadilika inakuwa inakimbia.
Eh.
Kwa hiyo pale ndio mtu anapoingizia maneno.
Mm.
Lakini sasa ikaja tena ikabadilika. Kwa sababu hivi muziki umebadilika.
Mm.
Maana sasa hivi unatengeneza beat ya Singeli, ukitaka kuingizia yani ukishatengeneza ile beat umeshairekodi katika visual, unaingiza kwenye nani FL Studio. Kwenye FL Studio tena unaitafuta key ya ule mziki, unaingizia tena vinanda.
Yeah. Yeah. Ah, okay.
Unaona, kwa sasa hivi mziki kidogo umebadilika. Zamani tulikuwa hatuwezi kutengeneza sample, lakini sample za mziki wa Singeli sasa hivi tunazitengeneza, na maana kwa sasa hivi tunaweza tukafanya mziki wa Singeli kwa kutumia sample zetu sisi wenyewe, sio tena kwenye mziki tulivyokuwa tunalupu kuanzia zamani. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukatengeneza mziki wa Singeli kwa kupitia FL, lakini unakuwa una Unazitengeneza zile sample.
Mm.
Kwa hiyo zile sample unapozitengeneza unaweza ukapiga tu kodi, unaingiza zile sample basi.
Na hizo sample ambazo unazungumzia zinatoka wapi?
Hilo swali kuna watu pia washawahi kuniuliza hivyo, kwani zile sample ilikuwaje mpaka zinakuwa za Singeli? Zile sample tunachokifanya unatafuta kama ni hizi nani tom hizi tumba hizi ambazo za FL ziko kwenye FL kiki sio vitu gani vyote zile sample ambazo zinatumika kwenye muziki wa nani huu wa kawaida wa Bongo Flava.
Okay.
Kwa zile sample tunachokifanya, kwa mfano kama unataka kupiga labda vile vigoma, unaona, kwa unapotaka kutengeneza unakuwa unaweka tempo kubwa katika FL Studio.
Okay.
Kwa zile vigoma vile unakuwa unavipiga sasa katika kawaida, yani unavirekodi pale. Ukishavirekodi unakuja unakiexport, yani una export kile kibiti, kigoma kile.
Yeah.
Ukisha export unachukua sasa kile kigoma unakiingiza tena kwenye Virtual DJ. Kwenye Virtual DJ ukishakiweka kile kigoma unachukua sasa na beat ambayo ni ya Singeli au sample ya Singeli ambayo ina tempo labda kuanzia 170 au 200. Kwa hiyo unakuwa unaulinganishia. Kwa hiyo unapiga unakuwa unailinganishia kama tempo.
Yeah, okay.
Unaulinganishia afu unakuwa kuna sehemu pale kwenye loop pale kwenye Visual kuna sehemu ya loop na loop ile beat. Kwa hiyo kigoma kipiga kinakuwa kina loop pale, kisha loop na maana umesha kirekodi tayari, unakisave kutoka katika mfumo tena wa nani kutoka kwenye wave kuingia kwenye mfumo ambao ni wa sample. Kwa zile sample sasa ndio zinavyokuwa tunatumia katika muziki na ambao inaendelea.
Okay. Okay. Wewe ni nyimbo gani ambazo umezitengeneza ni maarufu au umefanya kazi na wasanii gani kwa mfano? Yeah.
Swali zuri sana.
Yeah.
Yaani mimi kwanza ifahamike, msanii yoyote wa Singeli anayefahamika ameanzia zamani, hakuna ambaye hajapita kwangu.
Yeah. Okay.
Sio Msagasumu, sio Sholo Mwamba, sio Manifongo, sio Dulla Makabila. Yaani msanii wote unayemjua wewe wa Singeli ambao ni
Kapita kwa bosi kwako hapo.
yani wote wamepita kwangu na wote.
Yeah.
Unajua zamani kiukweli kabisa bila unafiki, zamani mziki wa Singeli kipindi sisi tunafanya tulikuwa wengi walikuwa hawajui zile taratibu za mziki.
Yeah.
Ndio maana ulikuwa ukisikia watu wanalalamika mziki wa Singeli mbona topiki zake hazina maana, hazieleweki.
Yeah.
Tofauti na sasa hivi kidogo kuna mwamko.
Yeah.
Zamani kulikuwa wanalalamika, hasa mziki mbona hueleweki? Wanachokiimba na kirudia kile kile.
Yeah.
Kwa hiyo zamani kiukweli kabisa, kwa mfano mimi kipindi naanza kurekodi nilikuwa napigana sana na wasanii, yani ile kuwapambania kwamba msanii anakuja anakuwa hajui chochote ila anajua kuimba. Kwa hiyo inabidi sasa umpange yule msanii. Unaona, kwa msanii anakuja anajua kuimba lakini hajui zile taratibu za mziki, hajui kolasi ni ipi, hajui verse ni ipi. Kwa hiyo inabidi wewe umtengeneze kwamba maana anaweza akaja unamwambia niimbie. Kwa akiimba, kwa wewe ambaye tayari ushakuwa na upeo wa mziki, kwa unajua hapa huyu tutatengeneza chorus itakuwa hii hapa, verse itakuwa ni hii hapa.
Okay.
Wasanii wote wa zamani, yani sitaki kumtaja mtu wote, lakini wote walikuanzia mpaka leo na majina, lakini mimi asilimia kubwa nina mchango mkubwa sana katika mziki huu wa Singeli.
Kwa shape kwamba yani ulitengeneza kama formula ya muziki huu.
Ewa, kwa sababu wenyewe walivyokuwa naimba walileta zile staili za kama unaimba zile kama kwenye shughuli. Kwa hiyo mimi sasa ndo nikaja kushape kwamba chorus ijulikane, verse ijulikane.
Ah. Okay.
Unaona? Kwa hiyo kwa kipindi kile na maana msanii anakuja anarekodi, lakini sasa mimi ndo naipangilia. Unaona?
Yeah.
Naipangilia bwana hapa, unaona hii sehemu hiyo imba. Anaimba, akiimba, unaona hii sehemu itakuwa ni verse, hii sehemu itakuwa ni chorus. Kwa unachokifanya tena kipindi kile nikirekodi, naichukua tena ile ile nyimbo kwa sababu kipindi kile tunarekodi live. Kwa hiyo nachukua nyimbo ambayo isharekodiwa live naingiza kwenye visual, kwenye Cubase. Nikishaingiza kwenye Cubase anajazia jazia kwenye ile sehemu ambayo ni ya chorus.
Ah.
Kwa hiyo akishaijazia pale naweza kwa sababu kipindi kile mimi nilivyokuwa na rekodi, nilikuwa na rekodi ni library. Siwezi kuwa mnafiki sababu ni kitu ambacho natakiwa niongee ukweli, sababu ni historia mziki.
Unaposema library unamaanisha nini?
Library ni sehemu ya kukodisha nani?
Muziki.
Kukodisha hizi filamu walizokuwa wanacheza wasanii wanaigiza.
Ah, okay. Ulikuwa nao wewe pia?
Kwa sababu nilikuwa tunakodisha ile, hapana, nilikuwa na library yangu kwa kipindi kile.
Kwa mtu kwa mtu. Aha, okay.
Kwa hiyo nilikuwa tunakodisha labda CD, tunaingiza nyimbo kwa kipindi kile kwa miaka ile ya nyuma. Kwa hiyo tunakodisha CD, tunaingiza nyimbo. Kwa hiyo na sisi ndio tukaanzia hapo hapo kujua vitu kupitia kukaa kwenye library.
Oh. Aha.
Kwa hiyo sisi mara nyingi sana ma DJ tulioanza mziki huu wa Singeli, hakuna DJ wote alienda kusoma na hakuna chuo chochote kusema kwamba eti kuna sehemu anafundisha mziki wa Singeli ni uongo.
Mm.
Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na ile kitu nasema kwamba Mungu kuna kitu fulani alinipa.
Yeah.
Nilikuwa kwamba naweza nikakaa nikafikiria hivi, na maana sehemu hii huwezi ukabonyeza labda biti ukazima, sehemu hii hauwezi ukanani ukafanya kitu hiki. Kwa okay, kitu naweza nikakaa mimi, kwa sababu mimi nakumbuka kwa miaka ya nyuma kipindi mimi nafanya kitu chochote nilikuwa nikikifanya, baada ya miezi mitatu minne, hata kuna wengine walikuwa wanakuja wanarekodi kwa kipindi kile, maproducer wanachipukia.
Mm.
Kwa hiyo lazima nisikilize mimi ndio na wenyewe wafuate kupitia kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naanzisha kitu na wenyewe ndio wanakuja wananisikiliza mimi.
Ah.
Kwa hiyo sina maana kwamba labda nasemea vibaya kwa maproducer wengine, lakini ile inafahamika.
Yeah. Yaani wewe kwenye Singeli ulikuwa kama majani.
Ewa.
Eh.
Unaona, kwa hiyo kipindi kile mimi nilikuwa nafanya muziki, nilikuwa nikipata kitu, nilikuwa kwanza mimi nilikuwa siko mchoyo.
Mm.
Unajua kwa mfano nikizungumzia nilikuwa siko mchoyo, mimi pia ninaweza nikasema kwamba nimechangia ama DJ wa MC pia na wenyewe kupata majina.
Okay.
Kwa sababu mimi ndio jingo yangu ya kwanza kutengeneza kuweka kwenye nyimbo ya Singeli.
Mm.
Na maana sasa nilikuwa unakuta mimi na produce, mimi nilikuwa DJ na producer nakuwa na produce mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta msanii anakuja na DJ wake. Lakini sasa nikifikiria ile nafasi ni mimi ndo naiweza. Kwa ili yule pale aweze kufanya ile kazi ninayofanya mimi, yani unakuta nachokifanya mimi, naambia bwana wewe kwa sababu unatembea na huyu, unapiga naye, kuna vitu vingi naweza nikawa mimi sivijui, wewe unakuwa unavifahamu kwa sababu unatembea naye muda mrefu.
Mm. Yeah.
Kwa zile sample ambazo unazoziona ukiingizia yeye anaimba vizuri, zilete. Kwa hiyo nachukua zile sample naziweka mimi.
Ah.
Nikishazihifadhi mimi katika vishwa DJ, kwa nachomwambia wewe sasa hapa kaa. Unaona, fanya vile unavyomfanyia. Kwa mimi nachukua sasa nachokifanya pale, mimi nalinganisha zile sample, nalinganisha ile sauti ya mwimbaji.
Mm.
Kwa hiyo unakuta namwambia aanza, kwa sababu nikisha mimi ndo na record, nikisha record namwambia aanza kumpigia, kumkamatia.
Yeah.
Kwa hiyo kama yeye yule DJ anakuwa anakamatia pale, anakuwa anampigia pale. Ndio maana ukisikia nyimbo nyingi za zamani lazima utanisikia mimi, yani kwa ni kanuni.
Yeah.
Yaani kwamba lazima unaporekodi studio yangu lazima unitaje. Yaani ndio ilikuwa kanuni hivyo.
Okay. Ambao ulikuwa unahitaji?
Zamani ile ilikuwa ni Mrisho Record.
Ah, okay.
Ndio nilikuwa naitaga vile. Lakini sasa hivi nimevuka. Sasa hivi studio yangu inaitwa MKD Sound.
Aha.
Tofauti na zamani, kwa sababu zamani tulikuwa tunaanza na tulikuwa tunarekodi katika chini ya viwango na vifaa tulikuwa hatuna. Lakini kwa sasa hivi tunafanya mziki ambao mtu wote, kwa sababu mimi kama mimi nafanya mziki wa aina yote.
Mm. Okay.
Mimi sijui kuanzia taarabu nafanya, sijui bongo flava mimi nafanya, sijui yani mziki wowote ambao unafanyika mtu anaweza kaimba, mimi naweza nikafanya.
Mm.
Sio kwamba naisemea, labda najisemea, hapana. Kwa mtu ambaye ananifuatilia, anajua kazi zangu na nyimbo ambazo nishatengeneza. Mara nyingi sema kuna baadhi ya kazi zingine mtu mwingine anakuja anakuambia nifanyie labda mix au nipigie beat, lakini hamjakubaliana masuala ya kuweka jingo lako.
Yeah, okay. Mm.
Unaona, ila anajua kabisa fulani hichi kitu anakiweza. Unaona, kwa mimi turudi sasa pale kwenye mada. Mimi nilikuwa nimechangia ma DJ wengi kufahamika kwa sababu mimi nilikuwa nawapigania. Unakuta mtu anakuja, huyu ni MC sawa, anaimba, anajulikana mtaani, lakini mbona DJ wake hafahamiki? Unakuta sasa mimi ninachokifanya namwambia bwana tutengeneze jingo lako.
Mm.
Kwa mimi nitapokuwa nimeweka jingo langu, ameponitaja mimi na yeye akikutaja na wewe jingo lako liwepo.
Okay.
Unaona? Kwa kile kitu nilichokuwa nakifanya ikawa sasa imewatengenezea na wale ma DJ wanaotembea na ma MC na wenyewe wakawa wanaanza kupata majina makubwa. Lakini ni mimi pia nilikuwa nawapambania kwa sababu nilikuwa najisikia hasa wewe anatembea na huyu mbona hafahamiki mpaka atajwe kwenye nyimbo, lakini hana jingo, jingo lake hatuliweki. Unaona, atatajwa tu kwenye shughuli pale, lakini unakuta mtu hafahamiki. Kwa hiyo mimi nakuja tena nampigania, namtengenezea jingo, namwekea kwenye nyimbo. Ambayo jingo langu linaanza labda inafuatiana la kwake.
Mm.
Kwa hiyo in short mimi nilikuwa kitu tu Mungu alinipa kwamba nilikuwa naweza nikafanya kitu, lakini nilikuwa siko mchoyo kwa kuwapa wengine. Yani kile kitu ambacho nilicho nacho mimi nilikuwa niko free kumwelekeza mtu.
Okay.
Kuna vijana wengi ambao mimi pia nimewaelekeza, unaona, katika mziki huu. Kuna watu ma DJ wengi kabla ya kuwa ma DJ Hao ambao wanatembea na wasanii walikuwa ni watu ambao wananiangalia mimi nikirekodi. Na maana kipindi na rekodi unakuta mtu anakaa anaangalia.
Okay.
Kwa kuna kitu anajifunza.
Anajifunza.
Kwa unakuta na yeye kadri anavyokuwa anatembea na msanii na kadri anavyokuwa anakuja naye kwangu pale nikimrekodia, na yeye unakuta kuna kitu anajifunza. Mwisho wa siku naye anakuwa anafanya kazi na yule MC, basi maisha ndio akawa yanaendelea katika mfumo huo.
Kuna kitu unakizungumza hapo kwenye maelezo yako ambayo ni culture, ni utamaduni ambao nimeusikia pia kwa mtu ananiambia kwamba bana, ukiona msanii wa Singeli anatumbuiza, ama angalia DJ anachokifanya pale. Kwamba kuna huo utamaduni kwamba kila msanii wa Singeli ana DJ wake.
Ndio.
Yaani bila hivyo haiwezekani.
Aha. Ile unajua inakujaje? Kama nilivyosema, kwa mfano mimi navyo labda nakaa, kwa mfano labda tunasemea mfano labda nikae kwa muda mrefu na wewe. Kwa kuna baadhi ya vitu vingi unakuwa labda ukiimba mimi nakuwa navijua, nikikupigia kitu fulani wewe utakuwa unaimba vizuri. Unaona? Kwa hiyo ile mazoea ya kukaa na mtu pamoja unakuta ile kumechi. Kwa sababu nikikaa na wewe tutamechi. Na maana kupigia mtu mwingine kuna vitu ambavyo wewe ukiimba ukitiririka, yani kadiri unavyoimba kuna sehemu fulani unaweza kubadilika, mimi nakuwekea kitu fulani. Kwa hiyo pale katika kuweka kitu fulani na maana utapokuwa umebadilisha DJ hawezi kufikiria kile kitu ambacho wewe unachokifikiria. Kwa maana kwa mimi kama natembea na wewe kila siku tunapiga mziki. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo kabla hata kupanda tunaweza tukavipangilia vitu. Kwamba unaona hii sehemu nikiimba yeye utanipigia kitu hiki. Hii sehemu yeye utanipigia kitu hiki. Kwa ndio maana imezoeleka hivyo na mpaka sasa iko hivyo. Kwa hiyo inawezekana DJ yoyote kumpigia MC yoyote, lakini imezoeleka kutembea DJ na MC kwa sababu wale washakuwa kama mapartner. Kwa hiyo wanafahamiana.
Okay.
Kwa kuna kitu fulani huyu akiimba nikiingiza hiki ataimba vizuri. Hapa kibadilika nikiingiza hiki itakuwa hivyo.
Hebu Mrisho tueleze.
Unaona? Ndio.
Huyu DJ wa Singeli anapokuwa anapiga pale kwenye mashine yake, kwanza yuko na nini?
Ndio.
Kifaa gani anakuwa nacho?
Aha, pale unapo kitu ambacho unachokuwa nacho pale, cha kwanza unakuwa na ile program ya Visual DJ cha kwanza.
Visual DJ.
Cha pili unakuwa na zile sample.
Sample.
Zile sample ambazo kwa sababu kila nyimbo ina sample yake, yani kwamba ile kodi. Na maana kabla na maana mimi ninapopanda jukwani na MC wangu, tunakuwa tushapanga bana utanianzia nyimbo fulani.
Okay.
Kwa zile sample naziweka kama mafungu. Unaona, kwa hiyo nyimbo fulani najua kwa sababu nani MC wangu sana kwa nyimbo zake nazijua mimi. Kwa hiyo zile yale nyimbo zake zote nakuwa nishaziandika majina kifaili chake.
Yeah.
Kwa hiyo najua hili faili na nyimbo fulani, hili faili na nyimbo fulani. Hizi sample ziko humu kwa niaba ya nyimbo fulani. Kwa hiyo ninachokifanya pale mimi tumekishakubaliana hapa, nikipanda pale utanianzia nyimbo hii. Kwa hiyo mimi nikishapanda pale nishaseti mambo yangu, najua akija tu anaingia na nyimbo hii hapa. Kwa hiyo mimi naingiza zile sample ambazo zinahusika katika mziki ule pale, kwa sababu sasa hivi tunatengeneza sample ambazo tunapiga kodi kabisa, yani vile hata zile goma zinazoingia zinaingiana zinakuwa zina usawa na ile kodi.
Oh.
Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu baadhi hata ya Singeli ukichukua hiki ukiingiza sample hii ukaingiza kwenye mziki, labda anaimba nyimbo fulani ukiingizia unakuta ni kitu tofauti.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tumeshaziweka mafungu kwamba mziki huu atakaoimba visampo vyake ni hivi hapa.
Ah.
Akiingia tukiingiza mwingine visampo vyake vinakuwa ni hivi hapa.
Kwa hiyo DJ anakuwa anapiga live pale. Yuko busy sio?
Ndio. Ndio.
Ama kama DJ wa Bongo Flava anapiga tu beat anaanza kufanya fanya. Yeye anafanyaje?
Yaani pale kinachofanyika unapoanza kuwasha Visual DJ, cha kwanza kabisa unaweka ule mwongozo wa mziki, ile loop ile ndio mwongozo wa lazima utumie ile pale.
Lazima utumie loop yani. Aha.
Kwa maana unapopanda tu lazima ubonyeze ile nani mwongozo wa mziki wako, ile loop ambao kama ndio kodi sasa, ile ndio ambazo ndio yani kwamba ndio kianzilio cha mziki.
Yeah.
Kwa tunapobonyeza pale na maana sasa tunakuwa sasa tuko tayari pale. Kwa tunapoingizia zile samples ambazo ni vigoma vile vibati vibati vile, kwa vinakuwa vinaingiliana na ile kodi ya ule mziki.
Yeah.
Kwa ina maana sasa wewe unaweza kuwa unabadilisha, unaingiza sample hii unatoa, unaingiza sample hii unatoa, lakini sample zile zote unakuwa ushazitengeneza kwa niaba ya mziki huu.
Okay. Yaani ulichonieleza nimepata jibu na nimekubaliana na huyu rafiki yangu aliyeniambia kwamba DJ wa kawaida hawezi hiyo kazi.
DJ wa kawaida hawezi kwa sababu Singeli inahitaji hesabu. Yani ninazomaanisha hesabu ni kwamba tunasema kwamba producer anaweza akaweza, ila kwa DJ paka aingie kabisa kwenye ule mziki.
Okay.
Ila producer ni rahisi kujua sababu producer anajua zile baa za mziki, zile mianguko kwamba ile labda tunapiga hivi.
Okay.
Na maana ile mianguko kwa hiyo DJ unapokuwa inagonga zile nani muziki unapopiga ile kiki. Kwa hiyo wewe unatakiwa unase kwenye ile kodi.
Yeah.
Kwa hiyo kodi, chanzo cha kodi ile, yani ule muziki unapoanza ile ding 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 ding, kwa ile ding unainasia pale pale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unajirudia ding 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 ding, kwa hiyo unakuwa umevyonasia pale, kwa pale ndio chanzo cha muziki, unaweza ukalupu pale.
Yeah. Mm.
Kwa vitu vingine vyote vinaanzia pale pale, kwa sababu kile ndio inakuwa chanzo cha muziki.
Na kuna mtu mmoja akaniambia kwamba ni ngumu muziki huu kupiga live na live band. Unaweza?
Hapana, inawezekana.
Inaweza?
Inawezekana kwa sababu gani?
Eh.
Ingekuwa haiwezekani, sisi maproducer tunaotengeneza muziki wa Singeli tungekuwa tuwezi kuingiza. Unajua sasa hivi kuna Singeli ukisikiliza unahisi kama inakaa ubongo flavor.
Mm. Okay.
Kwamba mtu kwa hiyo ile kama kumodify vile.
Imekuwa na fusion sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kusikiliza Singeli lakini unahisi kama mwishoni mtu anapomaliza kuimba kuna vinanda anapigiwa kama mchiriku vile.
Oh, yeah.
Unaona? Kwa hiyo inawezekana kufanya, sio kwamba haiwezekani. Uwezekano upo, kwa sababu ingekuwa haiwezekani tusingekuwa tunaweza kuingizia vinanda nyimbo inapoisha. Kwa hiyo uwezekano wa kupiga hata live upo, kwa sababu ukija kuangalia kwa haraka haraka hata DJ akiwa anapiga pale, wewe kama ni pianist ambao unapiga keyboard, unaweza kutafuta hata, kwa sababu hakuna muziki wote unaimba bila key.
Okay. Mm.
Muziki wote una key.
Yeah.
Kwa wewe unavyomsikiliza mtu anavyoimba unaweza pia ukamfuatisha. Kwa pale anaweza kapiga yale magoma yake, sijui ule mziki wake, lakini wewe kama pianist unaweza ukajikuta unamtafuta kwenye key na unaweza ukampata na mkaenda naye moja kwa moja.
Okay. Tunarudi nyuma kidogo kwenye historia. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Singeli ni mtoto wa taarabu?
Yeah, iko hivyo kabisa. Singeli chimbuko lake imetokea kwenye taarabu.
Mm.
Singeli yani bila, yani hiyo bila mashaka.
Okay.
Kwa sababu chanzo cha kupatikana mziki huo ni taarabu. Mtu alikuwa akikodisha mziki, kwa sisi tuna lupu pale.
Yeah. Ana lupu pale.
Ukisha lupu pale mtu anapata maneno pale. Hata kutunga mtu alikuwa mara nyingi sasa zamani sisi tukitaka msanii atunge nyimbo, kwa sababu kuna kipindi unaweza mtu unakuwa na kibiti kizuri.
Mm. Mm.
Mtu anakuwa hajatungia, kwa hiyo unamuita sikiza hii biti. Unaona? Kwa hiyo anasikiliza, anakuwa anapata mashairi kwa kupitia ile biti.
Okay.
Unaona ile biti umevolupu pale pale inakuwa inajirudia, yeye pale ndo anapopata maneno mengine ya kuongezea au ya kutunga. Au tunaweza kumwambia bwana, kuna tukio fulani, tunga nyimbo kulingana na tukio fulani, au tuingize tunani tumwimbie fulani.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo unaweza mtu anakuja bwana, unaona hii biti nataka tumtengezee nyimbo fulani au tumwimbie mtu fulani au tuimbie kitu fulani. Kwa mtu anakuja pale, tunaweza tukapata maneno kwa kupitia pale pale kuna ile biti ya taarabu.
Aha. KISINGELI yeye anafanya nini sasa hivi?
KISINGELI yule yupo. Unajua mara nyingi sana kama unavyosema kwamba unaweza ukawa ni chachu ya kitu fulani, kwa sababu mziki ulipotokea haukuanza ile, yani kama umetokea mtaani na umechipuka tu vup, kwa hiyo kila mtu ameuona hivi, lakini kuna wale watu ambao waliupambania mziki ila unakuta hawafahamiki.
Yeah. Mm. Kweli.
Unaona? Kwa wale watu wapo wanaishi maisha ya kawaida tu.
Mm.
Unaona, yupo huyo KISINGELI, yupo huyo Dula Six Bullet ambayo ndio chachu ya kupatikana mziki wa Singeli, kwa sababu yeye ndio alikuwa anaimba mziki huu wa Singeli na maana kabla hajaitwa Singeli, na maana alikuwa anaimba haraka haraka, na maana kadri anavyoimba haraka haraka yeye sasa anamuita ile stage show yake, kwa sababu anaitwa KISINGELI, KISINGELI Mandota njoo.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo akija jinsi anavyocheza pale jukwani ndio ikawa ameenda nalo ile jina. Kwa hiyo maana hata kabla ya kupatikana jina la Singeli, na maana angekuwa labda Msagasumu, kwa sababu zamani nakumbuka ulikuwa ukipakia mziki unaenda kupiga sehemu, unasema mtu anakuuliza, "Wewe Msagasumu wapi?"
Mm.
Kabla hata Singeli haijajulikana hilo jina la Singeli.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo maana yule kama bahati tu, lakini ilikuwa mwanzo kabisa ilikuwa kila mtu anafahamu tu mziki ukipita, wewe Msagasumu, wewe Msagasumu, unaweza kujikuta mtu anaitwa jina la mtu ambaye sio yeye.
Oh, yeah.
Kwa mfano kama watu wengi walikuwa wanasema Msagasumu ndo aliyeimba Simba, kumbe aliyeimba Simba sio Msagasumu. Unaona, aliyeimba Simba ni MC Sudi. Unaona, ila kwa sababu Msagasumu alikuwa ni katika waasisi, ilikuwa inajulikana kwa sababu mtu wote akisikiliza zile nyimbo, kwa sababu ishajulikana ni Msagasumu, ndio ikawa Msagasumu, Msagasumu. Kwa hata akiimba mtu mwingine tofauti na sasa hivi, mtu akiimba ja huyu fulani, huyu fulani.
Yeah.
Zamani ilikuwa mtu akiimba tunajua tu ni wa zamani, kwa wale ambao walikuwa hawajui mziki huu. Kwa hiyo mtu yote akiimba tu mziki ule, wewe wanakiita Msagasumu. Ukiimba mziki ule unaitwa Msagasumu. Kumbe Msagasumu ni mtu Na wewe unaoimba na wewe pia ni mtu ambaye una mziki wako. Lakini ilikuwa tu inafahamika vile kwa sababu mtu akiimba vile kwa sababu ni yeye ni kama muasisi pia, kwa hiyo ikawa na yeye jina lake limeenda vile. Kwa hiyo kama tu bahati tu Msagasumu ile ikaja ikapotea, akaja huyu Kisingeli.
Mm.
Kwa hiyo na maana zamani kabla ya Kisingeli kidogo tu upepo wa Msagasumu ndio uitwe jina la mziki.
Oh.
Unaona? Kwa hiyo imeenda, lakini kama huyu kwa sababu ya zile shamla shamla za jukwani akicheza na kila akicheza kwenye nani kwenye mziki kwa kigodoro watu wanajaa. Kwa maana yeye pia na mashabiki.
Mm.
Unaona? Kwa ndio jina lake lilipoanzia hapo. Kwa Kisingeli ifahamike ni mtu.
Okay.
Singeli ni mtu kama unavyoona labda style za kwa mfano Otujazi, so na mtindo unaitwa nani Msondo.
Eh.
Au DDC Mlimani Park, si nani wana style ambayo inaitwa DDC Sikinde, na maana si ndio?
Yeah.
Sikinde ni style, na maana bendi yenyewe inaitwa DDC Mlimani Park. Kwa hiyo Otujazi kama vile ni bendi, lakini Msondo ni style. Kwa hiyo na Singeli ni mtu, ila ile Singeli yenyewe ni style.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mwenyewe mwenye style ndio anaitwa Singeli.
Mm.
Kwa hiyo ndio kuanzia hapo.
Sasa hivi mtaani huko, hebu nieleze kukoje?
Ndio.
Wasanii wa Singeli wako wengi sana eh? Wapi ambao yani like vuguvugu likoje?
Kiukweli wasanii wa Singeli, unajua kwa nini wasanii wa Singeli ni wengi?
Eh.
Wasanii wa Singeli ni wengi kwa sababu mziki wa Singeli hauna mambo mengi. Yaani kujua kwake na kurekodi kwake, prosesi zake za gharama zinakuwa ziko chini tofauti na Bongo Flava.
Eh. Okay.
Kwa sababu leo hii mimi naweza nikawa nina laptop tu, nitahitaji kujifunza kutengeneza Singeli. Kwa ni rahisi kujua kuliko kujifunza kuproduce mziki wa Bongo Flava.
Mm.
Kwa sababu Singeli leo hii unaweza ukaletewa sample, ukaelekezwa hapo kilupu, itakuwa wewe mwenyewe nadhani kama ukikaa na mtu ambaye anapiga Singeli, utapokuwa umelupu utaona matokeo ya mziki ulivyo pale.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa maana mimi ni rahisi kujifunza mziki wa Singeli kuliko wa Bongo Flava, sababu Bongo Flava ile program ya FL ina vitu vingi. Kwa hiyo unakuta kufahamu kwa haraka haraka kuna utofauti, kwa sababu kupiga ni idea kwenye Bongo Flava.
Mm. Mm. Yeah.
Tofauti na Singeli. Singeli ina maana mziki ambao ushatengenezwa, wewe una loop. Na maana tayari ashakutengenezea mtu, wewe unakuwa una loop. Kwa hiyo pale wewe ni rahisi kujua kwa sababu haupigi kitu ambacho kiko kwenye kichwa chako.
Oh, yeah.
Unaona? Ila wapo ambao tayari wanakuwa washatengeneza sample, kwa hiyo utapokuwa ukipiga kuna watu pia wameumiza vichwa kama sisi ambao ni maproducer.
Yeah.
Tunaumiza kichwa kupiga, tunasikiliza mziki, unaona hapa nikipiga kigoma kinachopiga hivi kitakuwa ni kizuri. Kwa mara nyingi sana sample tunaweza kuwa tunazo.
Mm.
Kwa hiyo sisi kadi kwa sababu si ma DJ tunakuwa hatuna ile kama labda tuseme kuna process ya Bongo Flava. Sisi ma DJ tunaweza tukapiga mziki, akawa ni DJ ana uhitaji wa sample ukampatia.
Mm.
Katika kipindi kile ambacho tulikuwa tunaga ile mambo kusema kwamba tutajua mziki utatufikisha wapi, hapana. Kwa hiyo tunafanya tu kwamba bwana mimi ge sample unampa. Bwana mimi ge sample unampa. Kwa hiyo zile sample zilikuwa zinatapakaa, zinatapakaa, zinatapakaa. Kwa kuna beat zingine nikatengeneza mimi kwa sababu nikampa tu mtu basi, au inawezekana mtu nikatengeneza beat nikaianzisha mimi mtu akaimbia, kwa sababu beat za Singeli kwa nini watu wanasema zinafanana?
Mm.
Kwa hiyo beat naweza nikatengeneza mimi akaimbia mtu. Ikishatoka ile pale naweza nikampa DJ wowote. Kwa hiyo DJ wote naweza kawa na yeye ana MC wake pia.
Ah, kapitia humo humo.
Unaona, kwa unakuta na yeye anaweza akampa na yeye akaimba. Ndio maana unaweza kukuta muziki wa Singeli unafanana. Lakini kwa sasa hivi kidogo haufanani, ni kwa sababu sasa hivi kidogo watu washajua ni biashara.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na vitu vyako umetengeneza mwenyewe, unavihifadhi wewe kama wewe.
Ah. Ya vyako hivyo.
Kwa hiyo tofauti na zamani tulikuwa tukipata vitu unatengeneza, mtu ameimbia, unamwambia bwana chukua na hivi hapa.
Okay.
Kwa hiyo unakuta akichukua na yeye anakuja anamrekodia msanii wake.
Mm.
Kwa hiyo ikawa kama ndio muziki wa Singeli unafanana.
Okay. Wewe muziki wa Singeli umekupa mafanikio bila shaka.
Kwenye mafanikio hapo nitaongopa kwa sababu kama nikisema kuanzia mwanzo nimeongea kwamba muziki wa Singeli kipindi tunafanya hakuna mtu alikuwa anajua kama kuna matunda.
Mm. Ah. Yeah.
Unaona? Tulikuwa tunafanya ni kwa sababu ya kupenda, kwamba unamwona mtu anakuja anakwambia blaza nataka niimbe.
Mm.
Unajua kuimba? Hebu niimbie, anakuimbia. Na wewe ukiangalia na kipaji basi unamsaidia.
Okay.
Unaona? Kwa mafanikio kusema kwenye muziki wa Singeli labda kwa wasanii kwa sasa hivi, sababu ushakuwa ni biashara.
Ah.
Ila zamani kiukweli kipindi tunaanza, kwa sababu mimi kipindi naanza kabisa, nisiseme uongo, hakuna hata msanii mmoja nishai kumwambia eti Rekodi unipe hata 50,000, nisiseme uongo.
Kuchaji yani.
Hapana, yani sijawahi kumchaji msanii yoyote 50,000, labda kwa sasa hivi, lakini kwa kipindi chetu tunaanza, kwa sababu unaanza mziki hata wenyewe ni hali yao ni mbaya. Ukiangalia wewe ndio una uafadhali, una rekodi, unabidi wewe ndio umsaidie yeye.
Yeah.
Sasa utamwambia akupe hela anaitoa wapi?
Kweli.
Unaona, kwa sababu yeye mara nyingi sisi tulichokuwa tunafaidika sisi tunaorekodi. Kwa mfano kama mimi nilikuwa na miliki mziki kwa miaka hiyo ya nyuma. Kwa nilichokuwa nikifanya mimi nikishaona wewe unajua kuimba na kurekodia. Kwa hiyo nikisha kurekodia, kuna maana mimi nitapokodishwa mziki wangu nikienda kupiga sehemu, na mimi nakuchukua wewe. Nikisha kuchukua wewe, wewe unakuwa pale kama MC, unakuwa unaimba. Unaona? Kwa hiyo pale na mimi ninachokipata nakuta labda naweza nikakupa 15,000 au 10,000, hata saa nyingine 5,000, au saa nyingine naweza hata nikaona bana mbona shughuli haina hela, hata nikamwambia bana unaona shughuli haina hela, basi chukua hata nauli hapa.
Yeah.
Na watu walikuwa tunaishi hivyo, na watu walikuwa mind, kwa sababu kipindi tunaanza hakuna mtu ambaye anajua kuna matunda, ila wengi tulikuwa tunategemea mziki utoke ndo MC aingize riziki.
Okay.
Tofauti na sasa hivi kwamba mtu anaweza kaalikwa kwenye tamasha, lakini zamani hakuna mtu anaweza kualika kwenye tamasha. Lazima mziki utoke, ukodishwe mziki, ukapige kigodoro barabarani, labda kuna nyumba ina shughuli, wewe ukapige pale na yule MC akija pale na wewe unachokipata ndio mgawie. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mafanikio kwa mziki wetu huu ni uongo.
Okay.
Labda kwa sasa hivi kwa sababu ishakuwa mziki ni wa biashara, ila kwa zamani hapana, nisidanganye. Mziki ulikuwa una kitu chochote katika kupata mziki wa nani wa Singeli.
Okay. Sasa hivi wewe unafanya nini sasa?
Aha, mimi sasa hivi naendelea na mziki wangu kwa sababu mimi nimesema kwamba mimi narekodi mziki tofauti. Mimi narekodi Bongo Flava, narekodi sijui Singeli, na mimi yani maana mimi kuna kitu tu kwamba mimi yani sijui niseme kwamba popote mimi nipo. Kwenye kuproduce nipo, kwenye DJ nipo, sijui kwenye kufunga mziki nipo. Yani kwenye njaa, yani njaa inakufundisha mambo mengi.
Yeah, vitu vingi unafanya.
Unaona? Kwa hiyo mimi nimejikuta nimefanya vitu vingi ikiwa sio taaluma yangu, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba ukiwa sound engineer lazima ukasomee sound engineer.
Yeah.
Sijui ukiwa kuproduce lazima ukasomee mambo hayo ya sound. Unaona? Hasa ukuta mimi ni njaa kwa sababu kipindi kile sisi tunaingia kwenye mziki huu, tulikuwa tunaweza tukaingia tu kwenye internet. Kwa sababu kipindi kile internet mimi nakumbuka naanza kuingia kwenye mtandao kabisa ilikuwa kwenye 2006 na 5 ndio naanza kuingia mimi. Kuna kipindi laini za mitandao zili nani mtandao ikawa watu wanaweza kukufanyia kwamba ukapata internet free. Sasa kipindi kile kile sisi ndio tunapata mseleleko wa kuingia kwenye internet, programu unakuwa huijui, wewe una download tu unaangalia kitachokuletea ndio hicho hicho.
Yeah.
Kwa hata hizi visual tumejifunza, soma tumejifunza, kuna mtu alitufundisha.
Yeah, mwenyewe.
Ni ile ku download tu, unakiangalia kitu, ukiangalia na kwenye YouTube unaona jinsi anavyotengeneza tutorial zile, na mimi nilikuwa ni mtu ambaye sana anafuatia hata tutorial. Unaona? Kwa sababu hata mimi ukiangalia kwenye YouTube account na mimi inawezekana nikawa ni mtu wa kwanza kuingiza pia tutorial.
Okay.
Unaona?
Umeanza zamani sana.
Sasa nimeanza 2000 kwa account yangu mimi 2013 nimeifungua.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo pia mimi ni mtu kama wa kwanza kuingiza tutorial tena kwenye account za YouTube za Singeli lakini.
Yeah.
Unaona? Kwa kipindi kile mimi siko tunaangalia tutorial wanavyofanya, lakini sasa wanavyofanya vile sisi unakuta tunakuwa kama tu unaibia, kama kuangalia kitu, huyu amefanya hivi, kumbe ukifanya hivi matokeo yake yanakuja haya, ukifanya hivi matokeo yake yanakuja haya. Lakini wengi tumejifunza mziki wa Singeli ambao kupiga biti hizi ma DJ hakuna aliyesomea.
Okay.
Ila wengi tumejua tu ni vile vipaji tu Mungu kadri unavokana ile program, kwa sababu program kipindi zinaingia kama zinasambaa, kila mtu DJ anaweza akawa nayo. Unaona, kwa hiyo mimi naweza nikajifunza kwa kupitia labda kwenye YouTube, lakini mtu mwingine anaweza akaja kujifunza kupitia mimi. Kwa hiyo mimi ninachokipata kule na mimi tena nakuta natengeneza au naingiza naongezea na cha kwangu, na mwingine tena anakuja kupatia pale pale, ndio muziki ukaanza kukua katika mfumo huo.
Okay. Ukiambiwa sasa hivi utaje, wewe ndio utuambie nani ni mwimbaji wa Singeli na hot kabisa? Yaani noma yani.
Hot yani
Of course ukiambiwa huko kwenye muziki wetu wa Bongo Flava utasema kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna sijui Zuchu, kuna Mario na vitu kama hivyo.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mziki, wanasema ukitaka ujue siri ya mwanamuziki nenda studio. Unajua mziki wa Singeli au mziki wa Bongo Flava, Kuna wasanii ni wazuri kwenye performance. Yaani kwenye jukwaa ni wazuri, ila wanakuwa na usumbufu kwenye kurekodi. Na kuna wasanii wengine kwenye kurekodi ni wazuri, ila kwenye kuperform pale jukwaani unakuta sio wazuri.
Okay.
Kwa kuna baadhi ya wasanii ni wazuri kwenye kuimba, ila kwenye ukimwangalia kwenye jukwaa unakuta kama fulani anamzidi kwenye jukwaa.
Ah. Okay.
Lakini tukija kistudio, unajua kiukweli kabisa hakuna msanii ambaye asiyekosea. Hata leo hii tusisemee labda kusema kwamba eti labda Diamond ndio msanii mkubwa kwa Tanzania, lakini pia hata yeye anakosea.
Yeah.
Sio kwamba tu anaweza akaja eti anaweza akaja tu eti akaanza kuimba moja kwa moja tu asikosea.
Yeah, mara kibao, yeah. Mm.
Hapana, hata yeye kuelekezwa anaelekezwa.
Yeah. Sure.
Unaona, sababu na muziki ndio uko hivyo hivyo wa Singeli. Kwa hata kama wewe ni star, lakini unaweza ukaja studio ukaimba. Kuna wanamuziki wengine anakuambia kabisa, bwana mimi nikija kurekodi kama kuna watu naomba waambie wakae nje. Kwa sababu kuna mtu mwingine akikosea tu mara ya kwanza unakuta hawezi tena kurudi katika ile hali yake.
Yeah. Unanipanikisha. Kweli, kweli.
Kwa unakuta mtu anakuandaa kabisa mapema, bwana mimi nikija naomba kama kuna watu watoke nje. Kuna mtu mwingine anapenda, bwana acha wakae bwana, inawezekana nikawa nimekosea ile wakanishauri, yani wakanirudisha, bwana kwa nini hapo siimbe hivi?
Watoke bwana. Yeah.
Kwa nini usiingize neno hili? Kwa ni wachache wanaopenda wasanii wawepo studio, nani wale watu na maana ni wasanii wote.
Mm.
Kwa kuna wale watu wanaokaa studio ambao wote ni wasanii. Kwa kuna mtu mwingine anapenda watu hawakute, kuna mtu mwingine hapendi watu hawakute.
Mm.
Lakini mara nyingi sana wengi wanapenda wasikute mtu, kwa sababu mara nyingi sana mziki msanii anaweza akaja lakini akaimba, lakini kwenye kuarrange mziki mara nyingi sana ni producer.
Mm.
Ndio maana nakwambia producer, ukikutana producer mzuri utafanya kazi nzuri.
Yeah.
Ukikutana producer ambayo haiko vizuri, na maana yeye mwenyewe hajui mziki. Kwa hiyo wewe utachokiimba yeye ataona ni sawa.
Mm.
Kwa hiyo na maana lazima ukutane na producer anayekuzidi wewe elimu ya mziki. Sio kwa maana kwamba yeye anajua kila kitu, hapana. Kwa hiyo producer anaweza akajua huyu anaimba hivi, lakini mbona kama hii haikai? Kwa nini usiimbe hivi? Kwanza jikuta unaweza kumbadilisha msanii akaimba nyimbo na ikapendwa. Ila wewe ambayo ni producer sifa yako isijulikane, wewe utajua fulani kaimba vizuri kweli, ni fulani huyu. Lakini mara nyingi sisi ndio tunapata tabu, unakuta jasho linatutimka kwa kumpambania msanii.
Okay.
Lakini sema kwa sababu sisi ni maproducer tunakuwa tuko nyuma, hatuwezi kufahamika, unakuta tena ndio hiyo inakuwa imepita. Lakini kiukweli wasanii wengi wengi wanapambaniwa na maproducer, asikwambie mtu.
Okay. Mm.
Msanii yoyote unayemjua wewe anaimba nyimbo unaona ni nzuri, lakini maproducer wanakuwa wamepambania. Unaona, tofauti na mziki ambao labda mwingine, lakini hata kwenye mziki wetu unaona
Hata Bongo Flava kuna maproducer wanawanyoosha vizuri zaidi wasanii. Hicho kitu kizuri unachokipenda kisingeweza kutoka vizuri hivyo pasipo msaada wa producer.
Kwa hiyo sisi tunapambania na tunakuwa tuna ile nafasi ya kumpambania msanii, lakini zile sifa zetu nakuta haziwezi kusikika kwa sababu unakuwa huonekani.
Okay. Mm.
Lakini asilimia kubwa maproducer wana mchango mkubwa kwa wasanii.
Okay.
Wanafanya kitu kikubwa sana.
Mwisho Mrisho, unaionaje sasa ama unaiona wapi Singeli? Singeli itafika siku itaenda international?
Singeli kwenda international inawezekana. Tena mimi nashukuru kwa wasanii wa Bongo Flava kwa sasa hivi kuja kuingia kwenye kuimba miziki ya Singeli.
Yeah. Mm. Yeah.
Hicho mimi nimependa sana kwa sababu wale wana fanbase yao, kuna watu pia wanawasikiliza kabla ya kuimba Singeli. Na maana kabla hajaingia kuimba kwenye Singeli, na maana kuna watu wanamjua yule fulani.
Okay.
Kwa hata akiimba Singeli pia anazidi kukuza ule mziki.
Yeah.
Kwa mimi kile kitu nakipenda, na ule mziki wa Singeli utafika mbali.
Mm.
Isipokuwa kuna kitu kimoja tu, wasanii wa Singeli unakuta kuna ile kitu kwamba unajua ni wachache binadamu wenye na moyo wa kunjua. Kuna mtu mwingine akionekana huyu anaimba Singeli, kuna mtu mwingine roho yake inakuwa hapendi.
Yeah.
Unaona, wakati mimi kwa mimi ambaye nafikiria mbali naona huyu fulani ameimba Singeli, msanii wa Bongo Flava. Unakuta mimi napenda kwa sababu naona unaona Tanzania huu labda Nigeria wakisikia, so utajiuza muziki gani? Unaona, kesho kesho kutwa wewe ukiimba nyimbo ukaitwa sehemu, watu watakuwa na ugeni na ule mziki kwa sababu tayari ushatangazika ile sehemu.
Yeah.
Ila kuna wasanii wengine ukuta hawapendi mtu akiingia kwenye Singeli, anahisi kama lakini kiukweli waelewe kwamba mziki wa Singeli wanapokuja wasanii wa Bongo Flava tena mwakaribishe vizuri, msiwachukie, kwa sababu wale pia wanasaidia kupushi mziki, sababu mziki wa Singeli ni kama ndo asili ya mziki wa Tanzania.
Kama umeingiliwa vile. Mm. Yeah.
Unaona? Kwa wale wanachangia asilimia kubwa. Na hata leo hii Diamond akisema aimbe Singeli Au tuseme kama ile Meja Kunta na Lava Lava, Hadi wakauangalia na maana atajiuza muziki gani?
Lava Lava, yes. Unaona mpaka Swizz Beatz. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa sio ngeni.
Kweli kabisa.
Kama kuna kipindi Snoop Dogg aliposti video ya Snura.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kuna kipindi anaweza akajiuza muziki gani? Kwa hiyo wale wasanii wanapokuwa wanaingia kwenye muziki wetu wa Singeli, wakiimba tu wakunjulie, yani tufurahie, tupende, kwa sababu ni moja ya kukuza muziki wetu. Mwisho wa siku unaweza kujikuta kama vile wanavyoimba South Africa mapiano.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kuimba mapiano imbeni, lakini sasa tunatakiwa tuimbe basi muziki wetu ambao ni Singeli wa asili, ambao hata wenyewe wakisikiliza unakuta baadaye unaweza kuvutika, huu muziki gani? Kwa sababu kuna wasanii ambao ni Waganda na wajua washaimba Singeli.
Yeah. Ah.
Unaona, ni kwa sababu ya kusikiliza mziki wa huku. Kuna Wakenya ambao mimi nawajua wameimba Singeli, ni kwa sababu ya kusikiliza mziki kutoka huku wa Singeli. Kwa hiyo na maana wasanii wakubwa hata Bongo Flava wasijisikie vibaya, waingie huku huku waimbe, kwa sababu atapoimba wenyewe na maana kule kwenye wale wasanii ambao wanawafuatilia wakubwa pia watajiuza mziki gani, na wenyewe watapokuwa wanasikiliza na upenda wanaweza wakafanya collab na mziki wa wasanii wa huku. Kwa hiyo ndivyo tunavyotakiwa tuufanye hivyo mziki wa Singeli.
Okay. Safi sana DJ Mrisho.
Ndio.
Bila shaka umeifahamu historia yake vizuri sana, mfuatilie na anatoaga tutorial. Bado unaendelea kutengeneza tutorials ama umeacha?
Tutorial naendelea nisiseme uongo, ila sema kwa sababu kuna kipindi hiki niwe mwazi, kwa kipindi hiki nilisimama kwa sababu kuna kazi zetu za muziki, unajua unaweza ukatingwa na mambo ya production za watu, kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya mambo mengine yanasimama.
Okay. Yeah. Okay.
Lakini kwa sasa hivi nataka tu niendelee kutoa, kwa sababu kuna watu wengi ukiangalia hata comment wana uhitaji wa kufahamu muziki wa Singeli. Kuna kipindi watu wanakutumia comment wanauliza, kaka, sasa na maana Singeli hizi sample zimetokana na nini?
Oh, yeah.
Unakuta mtu anakuuliza wakati sample zimetokana na maana ni kwenye muziki wa kulupu. Na maana sample sasa hivi tunatengeneza kwenye FL, tofauti na zamani.
Okay.
Zamani ilikuwa hakuna sample. Zamani ilikuwa ni kulupu tu ile beat mtu anaimba. Lakini kwa sasa hivi kulingana na muziki unavyokuwa ni mkubwa, tunatengeneza sample kutoka kwenye FL, tunakuja tunazirekodi kupitia Virtual DJ ndio kutengeneza kwa sample tena ya kuwa Singeli.
Okay.
Unaona, kwa mimi naendelea, tutorial sijaacha. Naendelea na nitaendelea kuendelea, kwa sababu nikisema niache kuna watu wanahitaji kujifunza vitu, lakini unakuta mimi kwa mfano binafsi yangu, mimi napenda ninachokijua chochote nikiweke na mtu mwingine ajifunze, kwa sababu akijifunza yeye na mimi siwezi kujua, na yeye atakuja kumfundisha nani, au muziki utakuja kufika wapi. Inawezekana watakaoanzisha muziki huu wakawa ni wasifanikiwe, lakini wakaja kufanikiwa wengine. Lakini vizuri ukiwa na kitu kama vile wazungu wanavyofanya, wakiwa na kitu wanakuta mtu anakuelekeza kwenye YouTube, kwenye tutorial, mzungu anafanya kitu anakuelekeza.
Yeah.
Basi na sisi Waswahili tulikuwa tuna kitu tukitengeneze, tukiweke, tukifanyie tutorial, tuweke kwenye mitandao kwa niaba ya watu kujifunza, kwa sababu tukisema tujifunze sisi maproducer watakuwa wengi, Singeli ndio itapokuwa. Lakini sasa wewe ukiwa ni DJ unakuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani, lakini hutaki kukiweka watu wakijue, na maana bado hatuwezi kukuza mziki wetu. Kwa hiyo ukijua kitu tengeneza, posti kwenye mitandao ya kijamii, mtu akiangalia sema kumbe kafanya hivi, na yeye akichukua kile kitu ataongezea cha kwake, akichukua na cha kwako, ndivyo mziki unavyokuwa. Kwa hiyo hii pia naomba niwaambie kwa wale ambao ni maproducer ambao wako kwenye muziki huu wa Singeli, wafanye hivyo, yani wasichoke.
Okay.
Kwa mfano mimi naweza nikawa najua kitu, natengeneza naweka, na wewe unayefuatilia ukijifunza, kuna baadhi ya vitu nawe pia unaweza ukavijua ukatengeneza pia ukaweka, ndio kukuza muziki. Kwa hiyo mimi nasisitiza tu kwamba watu tufanye hivyo, sio mimi tu niweke tutorial peke yangu za Singeli, waendelee kuweka na wengine, kwa sababu muziki bado hujafika. Muziki unahitaji ufike.
Okay.
Na ufike unafikaje? Sasa nani kwa mfano labda leo hii mzungu anataka kujifunza Singeli, atajifunzaje ikiwa sisi hatuwezi hata kutoa tutorial yoyote kuingiza kwenye YouTube? Lakini leo hii mzungu akitaka kujifunza Singeli, ataingia YouTube, ataona, atapoanza na yeye atapoanza kujifunza, atapoanzia kujifunzia hapo. Unaona, kwa hiyo ninaomba kwamba watu wengi waendelee kujua muziki wa Singeli. Kama kuna kitu anakijua wakiweke, kwa niaba ya kukuza muziki.
Okay. So DJ Mrisho unapatikana wapi, jina gani Instagram ili watu waweze kufuatilia, na pia tutajie jina la YouTube channel yako?
Aha, jina langu la kwenye akaunti ya YouTube ni DJ Mrisho hiyo hiyo.
Okay.
Ukiandika tu DJ Mrisho Singeli utaziona tutorial zangu. Na kwenye Instagram ukiandika DJ Mrisho hiyo hiyo utaona.
Okay. Sawa. So mfollow DJ Mrisho, bila shaka umepata historia muhimu kabisa ya muziki huu wa Singeli, miongoni mwa watu ambao wameupigania na wameutoa huko ulikotokea na sasa hivi kuwa moja kati ya muziki ambao unafanya vizuri hapa nchini Tanzania. Nimefurahi kuwa na wewe hapa DJ Mrisho.
Ndio.
Kila laheri, nategemea kusikia mengi zaidi kutoka kwako siku za usoni.
Kabisa, kabisa, nashukuru sana.
Au sio? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi hapa.
Nashukuru sana.
Kwa heri.